Naitwa Isaac Stumailadi na hii ni Moz Public TV na leo tuko sehemu moja hivi location ambako tuko na Director Spy. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao tunamuona na Spy kwa muda mrefu sana, tukaona tupige naye story, tujue nini kinaendelea, na ni mmoja kati ya mabodaboda ambao tunamuona anambeba sana Spy. Tuje tumuulize tu nini ilikuwaje na akapata connection ya kumbeba Spy na imekuwaje kazi yao na anafanya kazi kivipi na Spy na vitu kama hivyo. Ngoja tuanze kwa salama, afu mengine atafuata. Blaza, mambo vipi?
Poa poa sana tu.
Inakuaje? Ndio, labda mashabiki wa Moz Public TV hawakufahamu kwa majina, labda unaitwa na Wilson, mmoja kati ya mabodaboda ambao wanafanya vizuri.
Naitwa Wilson.
Ilikuwaje ukapata connection labda ya kuwa na Spy na kuwa namtembeza kama hivi tunavyokuona kila siku?
Okay, ya mi connection na Spy nafikiri haikuanza tu leo wala kesho kuhusiana na bodaboda, bali mi na Spy ni watu ambao tulikuwa pamoja kitambo sana tu.
Ya, tuzungumzie hili labda la ubodaboda, ilikuwaje kwaje mpaka ukawa unamtembeza na vitu kama hivyo, au labda mna mkataba naye na vitu kama hivyo?
Yaani kasema mimi na Spy hatuna mkataba wowote, bali tu mimi na Spy ni watu wa ukaribu sana, pia tunaishi kijiji kimoja. Kwa hiyo akiwa na dharura zake mara nyingi waga ananicheki, bana uko wapi, njoo nichukue, tunaenda mambo kama hayo.
Kwa labda Spy anakulipaga shilingi ngapi labda ukimzungusha? Maana tunakuona siku nzima unakuwa na Spy na unamzungusha kweli vya kutosha.
Ndio mimi na Spy tunapiga ruti nyingi za kutosha. Ya, naweza nikasema tu kwamba Spy ndio anaithamini kazi yangu, pia na mimi naithamini kazi yake. Kiasi kwamba tunapokuwa tumepiga ruti nyingi, naweza nikasema kwamba haniangushi kwenye kazi yangu na mimi simwangushi kwenye kazi yake.
Watu wanasemaga Spy kama brand nyingi, kwa upande wako inakaaje hii, au wewe unaweza kalizungumziaje hili?
Ndio Spy ana brand kutokana na kazi yake. Ya, ana brand kama jinsi watu wanavyoona wanavyosema ndio ana brand. Ya, Spy kwa sasa hivi ana brand kubwa.
Labda ile kujikuta sasa na mambo kama haya,
Hapo kujikuta penyewe, mimi siwezi nikasema hela, maana mimi kwa upande wangu sioni kama Spy anajikutaga. Yeah. Kwa sababu unaweza kusema mtu unasema kwamba fulani anajikutaga, labda umuelewi hali yake ikoje, mambo kama haya.
labda kwa upande wako unalizungumziaje, watu wasimchukulie vile ama ni hivyo tena kwa sababu
Ya, naweza nikasema watu wasimchukulie Spy kwamba eti anajikutaga labda ni mjeuri, anadharau. Hapana, Spy anadharau. Kwa sababu unaweza kusema Spy tokea tunakuwa, Spy alikuwa ni mtu ambaye hawezi mambo ya kuongea sana. Ya, Spy alikuwa ni mpole mpole sana. Sema tu kutokana na siku hizi na kazi yake ambayo aliingiapo lazima inamfanya awe kidogo mchangamfu kwa watu na kuongea sana. Lakini kwa ukimya wake ndio maana watu wanamuona bila labda Spy anajikuta, lakini Spy huwaga hajikuti.
leo tumekuona hapa lakini uko kwa mguu, imekuwaje labda?
Ya, leo tupo kwa mguu, ya, tupo kwa mguu.
Issue nini, labda mvua ama vitu kama hivyo?
Hamna, bado nipo chini kidogo, kuna changamoto fulani zimetokea.
Labda changamoto hizi unaweza ukazielezeaje, labda watu wafahamu hapa nini kinaendelea?
Ya, changamoto kidogo zilijitokeza kwa sababu nafikiri watu walikuwa wanajua kwamba Spy alikuwa ametoka kidogo tu watu tupo zetu Burundi. Ya, baada ya kurudi tukawa tumepata changamoto ya tulifanya ajali na pikipiki, tulikuwa wote na Mr. Spy.
Labda watu wanasemaga mabodaboda wengi, labda kwa upande wako labda ushawahi kupamia mtoto hivi kwenye pita pita zako ama kufanya ajali ambayo labda kwa upande wako labda inasababishwa na spidi nyingi na vitu kama hivyo?
Ya, kusema kweli mimi namshukuru Mungu kwa hilo. Ya, namshukuru Mungu sana, hilo janga halijanitokeaga.
Ilikuwaje labda hiyo ajali sasa? Na umesema ilitokea ajali tu baada ya kutoka Burundi na Spy, mpaka muda huu labda wale ambao wanafuatilia labda wanakujua, wanataka kujua labda hali yako inaendeleaje na vitu kama hivyo.
Okay, mpaka sasa hivi nafikiri namshukuru Mungu maana niliumia mkono, ila mpaka sasa hivi naona unafanya kazi. Ya, naweza nikasema ajali baada ya siku kutoka Burundi, maana tulifika huko ilikuwa Jumamosi hivi mida kama saa 4 usiku hivi. Ya, maana kulikuwa kuna kamzigo fulani tulikuwa tumeagizwa tukakapeleke kwa sister fulani kule kule. Sasa wakati tunaenda kupeleka kwa mzigo ilikuwa mida saa 12 hivi, saa 1 kasoro. Ya, bahati mbaya tulikuwa tumekutana na maskari wa doria. So unajua tena kempu hii ya lazima kidogo uchore. Sasa nilivyochora kutoka kuwakimbia, masungusungu wakajipendekeza kwangu nini, wakawa wamenishika nyuma kwa keria huko. Ndio wakawa wametusukuma. Ile kunisukuma nikawa nimepoteza confidence ile ya kuendesha. Na tukawa tumedondoka, mimi nikadondokea mkono hapa na Mr. Spy naye fikiri alipatapata majeraha kidogo huko kwenye magoti nini. Ndio maana mpaka sasa hivi bado nipo chini. Yeah.
Labda mtu anaweza kujua lini tena tunamuona Spy kwenye zile ruti zake za hapa na pale nini kwenye bodaboda.
Ya, nasema Mungu yupo, watu wategemee tu, tutakuwa pamoja. Ya, soon tu hapo nafikiri nitarudi mzigoni.
Sasa hivi labda umeshaanza kufanya mazoezi kidogo, unatembeza, unafanya hivi kile, kuangalia kama mkono umekaa.
Ya mpaka sasa hivi naendesha kidogo kidogo, ila sio kwamba eti naendesha kwamba nipo kazini. Ya ile tu ya mazoezi mpaka sasa hivi namshukuru Mungu. Mkono unaenda unakaza kaza mdogo mdogo.
Labda tuchukue tukiachana na changamoto hizi za ajali, labda ni changamoto gani zingine mnakutana nazo nyie kama mabodaboda?
Ya unajua hii barabarani kuna changamoto nyingi sana. Ya kuna hizo ajali, yani ajali ambazo mtu hutarajii, mambo mengi tu sana. Unajua barabarani blaza mwenyewe unaelewa. Jamu nyingi sana za watu, lazima changamoto ziwe nyingi.
Labda zile za wanawake nini, unambeba anasema ana hela na vitu kama hivyo, au mtu anakufanya kama bodaboda wake afu anataka kukutumia yani, lakini asikulipe na vitu kama hivyo.
Ya hizo za madada zetu ndio zipo, ya zipo tena sana tu. Ya unajua wanawake wanapokuaga. Anaweza labda anakuelewa. Yani ile nani ya kukwambia ipo. Na kutokana tu na hiyo inawezekana tu ni hali yake kiasi kwamba anakucheki njoo nichukue, au tu mnakutana barabarani. Bana nipeleke sehemu fulani. Mnampakia mnaenda kufika kule anaanza mambo ajabu ajabu, oh, sijui hela imedondosha nini na nini. Alafu sasa anakutega sasa, yani anakutega kusikia wewe unaelekea wapi. Ukienda kwenye mapenzi ndio hivyo tena. Yani kama vipi tu hapo, yani unakuwa tu umelipwa namba basi. Unaambulia namba, unachora. Ya mambo kama hayo.
Labda wewe ni mara ngapi labda unakutana na kitu kama hicho?
Ya nafikiri hayo mambo ndiyo yashanikutaga, siwezi nikakataa, maana pia mwanaume yashanikutaga sana. Lakini namshukuru Mungu waga nakabiliana nayo na nashikilia kabisa kazi yangu kama kawaida.
Unazungumziaje sasa ili la Spy labda kuja location labda anakupigia hivi, kuna mkataba wowote labda ama ndo vile tu anachora moja kwa moja unaenda unamchukua na unarudi?
Ya ile la Spy, kwanza niseme mara nyingi mimi ni mtu ambao sana nafanyaga kazi za online. Ya mara nyingi nipo zangu nyumbani, mtu ananicheki tuende sehemu fulani tunaenda. Sema tu mara nyingi mimi na Spy yoga tu ni watu ambao tunatembeleaga sana mishemishe zetu. Ya tukiacha tu hata haya mambo ya location nini, mimi na Spy ni watu ambao tuna mishe zetu nyingi sana. Kwa hata hivyo akinipigia twende site, twende sehemu tunaendaga, tunakaa huko kwa sababu najikuta sina kazi nyumbani bwana, tutembelee mishe tu fulani tunaenda. Mambo kama hayo. Tukirudi anaangalia jinsi gani ya kuniseti, mambo yanaenda.
Ndio, labda hela inakuwaga ya sawa ama inategemeana na masaa ambayo mtakaa kwenye mizunguko yenu na vitu kama hivyo.
Yani hela mimi na Mr. Spy, yani mimi na Mr. Spy tunalipanaga kivyetu kabisa zaidi, yani ki private. Sio kwamba labda mimi na wewe tuna mkataba tukitoka hapa na hapa unanipa buku unanipa hivi, hapana. Labda hata tukijisikia tunanunua zetu mafuta, tunapiga zetu ruti. Kuna mara kabisa ananitoaga kabisa vizuri na ananitoaga zaidi kabisa hata ya abiria.
Vizuri sana. Na lipi sasa la kuongelea kama wewe ulivyopata ajali, nini unawaasa wengine ambao labda wanaendesha kwa spidi kubwa nini na vitu kama hivyo?
Ya japokuwa ajali ilionikuta sio ya speed, lakini naweza nikasema pia ajali ni ajali. Naweza nikasii tu wenzangu tujaribu kuwa na control katika kuendesha. Ya kwa sababu ajali hutojua ajali inatokea sehemu gani, kwamba ajali utaipata maeneo gani. Kwa hivyo unapokuwa una drive unatakiwa uwe tu na confidence tu kwamba unajua hapa hiji hapa ni chuma. Ya hiji hapa ni chuma ambacho kimeumbwa na binadamu. Muda ni muda kinaweza kanitia chini, mambo kama hayo. Kwa hiyo mabodaboda wenzangu inabidi tuwe tuna drive kwa utulivu. Yeah.
Okay, vizuri sana. Niseme tu asante kwa kuchagua Moz Public TV, nikutakie siku njema.
Asante.